Kwa mtazamaji ambaye kidogo kwa ufasaha ama kuzingatia ngeli za Kingwe lahaja ng'o
Tuendelee.
anafahamika kama Sekjen Ngoni wa Thhoita kutoka Kameme Kayũ ka Mũingĩ.
Naam. Naam, na siku ya leo imekuwa ni siku ya kuadhimisha miaka 47 kwa Churchill Show. Maybe Churchill Ndambuki, maybe unaweza mpa message gani?
Twamtazamia kweli, manake ni kigogo katika industry yetu.
Naam.
He's a man that inspires very many of us. He has set the standards.
Naam.
Ameweza kuwainua wasanii wengi sana, na inafaa iwe changamoto kwa sisi kama wasanii pia kufuata nyayo hizo za kuinuana.
Naam. Ndio.
Manake ni muhimu unapopiga hatua moja unamwacha mwenzako hatua ambayo uliondoka, unamwacha hapo, ukipanda tunapanda sote pamoja. So Churchill is a man we celebrate a lot as a key pillar in the structural foundation of the comedy industry.
Naam. Naam.
Yes.
Maybe kwa upande wako uhusiano wako na Churchill ni upi?
He's my friend. He's a person I look up to. He's my inspirer. And he's also a great encourager.
Naam.
Na mheshimu kwa mpigo.
Naam.
Yes.
Ya, na tukiangalia kwa upande wa redio, unakuwa na segment fulani ambayo Wakenya wanaipenda sana. Let me begin segment ambayo unafanyanga kuimitate wasanii mostly Nuru Okanga na Omosh One Hour.
Yes. Yes.
Tupe exclusive.
Inaitagwa Kwigangara on Kameme with Gathaiya Dennis.
Yes.
Nasemanga nataka niambia William Samoei Ruto. Ile shida tuko naye kama wananchi ni vile tunakuta tuko na machangamoto mbili tatu, na nataka niseme hatua ambayo tumeweka kama sisi bunge la wananchi ni kuhakikisha mambo inafaa kwenda vile inafaa kwenda, na mimi kama Nuru Okanga niseme serikali ituwajibikie.
Ya Omosh lazima upige zote. Ya Omosh bro, ya Omosh.
William Ruto, umetuweka kwa serikali, ukaweka mpaka treasury, ukaleta baba, ongea wana wa.
Freshi sana bro, bro umekuwa ukifanya kazi mzuri sana.
Yes.
Maybe apart from kuwa mtangazaji, maybe unaweza tuambia which is your other source of income?
I'm also in the events industry. Mimi napiga events kubwa sana.
Naam.
Niko na sound system. I have a sounds company, events planning company, and I also do shows kama sasa 30th November.
Naam. Naam.
30th November this year tuko na show kubwa sana inaitwa Kikuyu Comedy Night, tunaita Wima Fest.
Yes. Naam.
Wasanii wa Kikuyu wako wengi sana, nimesema niwalete pamoja. We do one big show inspired by, of course, our legend Churchill, our living legend he has inspired our show.
Naam.
It's called Wima Fest.
Yeah. Naam.
Tunasema reure. It's 30th November at the Ashaki Thika Road pale Kimbo.
Naam.
We'll all be there.
Yeah. Na tukimalizia, najua wewe ni mtu ambaye unapenda familia sana.
Oh, yes. Yes.
Na tumepata kuona wasanii wengi wamekuwa wakiweka wazi sana familia zao. Lakini you are one of the radio presenters na pia bado content creators ambao wameficha sana familia yao. Maybe in future tunategemea kukuona ukiexpose familia yako ama bado wata remain tu chini ya maji?
Watajiexpose ikifika wakati wao.
Naam.
Wakifika wakati wao watajiexpose.
Naam.
You see, they are not in media, I'm in media, so rarely utawaona, but sipendi sana ati all the time.
Naam, na pia bado tukiangalia pale katika mtandao wa kijamii pale Instagram, TikTok na pia bado pale Facebook uko na very huge following. Na tumeona wasanii wengi sana humu nchini Kenya wakijaribu comedy, wanahabari, wakishika moto wanaamua kuingia katika ulingo wa siasa. Maybe kwa upande wako, do you plan to aspire for any political seat kunradhi 2027?
Well, not momentarily, no. I don't have political ambitions and well, kila mtu ana calling yake.
Naam.
Ukisikia siasa inakuita unaenda, and it is not wrong to be inspired to want leadership.
Naam. Naam.
But personally, right now, I don't have political ambitions.
Naam.
Yes.
Ya, tukimalizia naomba tuangalie ile kamera. Uangalie ile kamera umpe tu binti kwa jina la Gatwiri ambaye alifariki, unamfahamu, ambaye alikuwa comedian, ambaye alikuwa anafanya vizuri sana.
Namfahamu sana.
Just give her one message.
Well, may perpetual light shine upon her. It is very sad to lose such a young soul in the industry, and as a stakeholder in the industry, I feel tumeondokewa sana.
Naam.
To the family, may God grant you ile amani ya roho, awape subra.
Naam. Naam.
May you get fortitude to bear the loss, and she will be fondly remembered through her works.
Naam. Sawa sawa.
Rest in peace, Gatwiri.